Ofisi ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam.
Asante.
Hii ndio ofisi yenu, na hapa ndipo ambapo mkoa unapofanyia kazi. Jambo la tatu, tulitoa tangazo baada ya kuona kuna uhitaji. Tunafahamu ya kwamba gharama ya miguu hii sio gharama ndogo, ni gharama kubwa, na si kila mtu ana uwezo wa kujinunulia mguu kulingana na mazingira tulionayo. Na mtu anapopata ajali au anapoumia, kuna wengine labda alikuwa na kisukari akalazimika kukata mguu, uwezo wa kufanya kazi tena kupata pesa ni changamoto. Maana yake yeye mwenyewe anakuwa ni mtu anayetegemea msaada, na wakati mwingine hata ndugu huwa wanawatelekeza. Tukasema ni wajibu wa serikali kuona namna gani kwa namna moja au nyingine kusaidia kupunguza makali mnayoyapitia. Na ndio maana niliwatafuta watu wanaoweza kukubali kutuunga mkono. Nilipoongea nao na kawaonyesha kwamba wana uzoefu wa kufanya hii kazi, hatimaye tukafika kwenye makubaliano ya wao wanisaidie kuwahudumia nyinyi wananchi. Na mimi siku zote niko hapa kwa niaba ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na yote nayafanya sio kwa sababu ya kwangu, kwa sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyenipa nafasi ya kuongoza mkoa huu wa Dar es Salaam. Kama sio Magufuli mimi siwezi kufanya. Kwa yeye ndio aliyeniona akanipa hii nafasi. Na kwa sababu hiyo tunalazimika kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mnapata huduma njema. Wakati tukihangaika na hili, kuna mambo ambayo ni lazima tuyapitie. Kama mnakumbuka nilisema waje ofisini kwangu kwa siku mbili ili wakutane na wataalamu watakaowasaidia kwanza kupima. Hapa hatutoi mguu bila kukupima. Kipimo na wataalamu wetu wanasaidia kujua aina ya tatizo, maana kama ni mguu umekatikia wapi, wanaweza kujua saizi ya mguu, wanaweza kujua wapi unaweza kuunganishwa na wapi hauwezi kuunganishwa. Ni tofauti na sehemu zingine ambazo mnaambiwa tu twendeni mkachukue miguu, watu wanakuja kwa ajili ya kupewa miguu, kila mtu anaanza kujaribishia, labda huu unanitosha. Hapa sio kama mguu wa kiatu, kwa sababu ingekuwa ni miguu ya kiatu ungesema kila mtu ajaribishie tu, mwingine anajua hata namba yake. Lakini kwa hali tulizonazo lazima tupate wataalamu watupime kitaalamu, na wakati mwingine wanaweza wakahitaji kupata historia ya tatizo lako ili kukupatia kitu ambacho hakitakuwa tatizo tena hapo baadaye. Sababu ukipewa bila kupimwa, maana yake unaweza kujikuta unavaa mguu, baada ya siku mbili tatu unakuwa tatizo tena huo mguu. Kwa lazima tukupime na wajiridhishe. Lakini jambo kubwa kuliko idadi ya watu imekuwa kubwa kuliko hata mimi nilivyofikiri. Na hapa nimepewa taarifa kuna watu wengine wametoka Dodoma, wengine wametoka Pwani, wengine wametoka Tanga, wengine Morogoro, wengine wametoka Songea, wameingia jana usiku wameniambia. Na mimi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa sababu tunatumika wote chini ya Rais Magufuli, Rais Magufuli ni wa Tanzania wote. Kwa na mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sitawabagua kokote mlikotoka, wote mtapata huduma.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.